Ikiwa ni siku ya hitimisho la mafunzo ya siku mbili yaliyoandaliwa na Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS ya kuwajengea uwezo wahariri wa vyombo vya habari pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali juu ya utawala wa demokrasia na ushirikishwaji wa wananchi kwenye masuala ya kisiasa. Wadau hao wameeleza nguvu ya mashirika yasiyo ya kiserikali juu ya mabadiliko chanya katika jamii na serikali kwa ujumla.
Naitwa Rose Ugulumo, natokea Shirika la Biashara na Haki za Binadamu Tanzania. Lakini pia tumejifunza mambo mbalimbali kutokana na hizi kazi za CSOs ambazo zinafanya katika jamii. Tunaweza tukaona kuna matokeo mbalimbali ambayo yametokea kwa kuyaangalia. Kwa mfano, tukiangalia kutokana na yale mafunzo ambayo tunayatoa kwa jamii na serikali inatusikia, sasa hivi unaweza ukaona kuna nafasi za representation ya wanawake kwa mfano katika uongozi imeongezeka, na tuko tunajivunia kwa sasa hivi tuna rais ambaye ni mwanamke. Tukiangalia katika mabaraza ya mawaziri pia tuna mawaziri wanawake. Lakini sio hivyo tu, katika Tanzania kwa ile kazi tunayoifanya ya kushinikiza utawala wa kidemokrasia tunayohubiri kupitia utawala wa kidemokrasia pamoja na ushirikishwaji wa wananchi katika masuala ya siasa, tumeweza kuona hata ile ari ya watu kujitokeza katika kugombea nafasi mbalimbali imeongezeka. Na vile vile kutokana na ile elimu tunayoitoa, sio hivyo tu, pia tunaweza tukaona kuna vitu vingi vimetendeka. Kwa mfano, tumeweza kupata hata mabaraza ya watoto ambayo yanakaa na kuweza kueleza mahitaji yao na mahitaji yao yakasikiliza kwa katika taifa na pia katika regional level. Na sio hivyo tu, pia kazi ambazo CSO zinafanya zimesaidia kuleta uelewa wa masuala mbalimbali ya kisheria. Tukiangalia kwa mfano TLS, kazi inayofanya pia vile ni kuwaelewesha watu masuala mbalimbali ambayo yanakuwa na utata kisheria. Tumekuja hapa kama CSOs wengi ambao wengi wamedeclare kulikuwa tuna matatizo ya masuala mazima ya compliance, lakini kupitia mafunzo haya ambayo TLS ameyatoa kwa mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yalikuwa na matatizo ya sheria nzima ya masuala ya compliance, tunategemea kwamba wakirudi kule watakako kuwepo wataenda kucomply na sheria nzima ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Lakini sio hivyo tu, kwa wale watu ambao wamehudhuria, tunajua kwamba tuna network mbalimbali za mashirika mengine ambayo hayakupata nafasi ya kuja kuhudhuria mafunzo hayo. Pia tukiondoka hapa tutaenda kufikisha ule ujumbe wa masuala mazima ya compliance na vile vile namna gani ya kufanya kazi na jamii ili kupata matokeo halisia na husika katika swala nzima la masuala ya good governance na public participation in political issues.
Kwa majina naitwa Haika Harrison Ngowi, ni mkurugenzi wa shirika la Inspire Change ambalo lipo Dar es Salaam. Ni muhimu wananchi kuweza kujua utawala wa demokrasia na namna jinsi utawala huu unavyofanya kazi, huku wao wakiwa washiriki wa mojawapo katika utawala bora. Na utawala huu ni kuhamasisha pia wananchi kuweza kujua sheria mbalimbali ambazo zinawakabili katika nchi yetu, lakini katika eneo husika, ili waweze kushiriki katika michakato yote ya maendeleo katika eneo husika.
Kwa majina naitwa Marius Savika, ninatokea shirika la Kawiye Social Development Foundation ambao tuko mkoani Simiyu. Mimi ni mmoja kati ya washiriki wa mafunzo haya yaliyoandaliwa na TLS. Kipekee kwanza ninashukuru kuwa mmoja kati ya washiriki wa mafunzo haya, lakini zaidi sana tumejengewa uwezo katika masuala ya utawala bora na ushiriki wa jamii katika masuala ya demokrasia. Kiukweli kwetu imekuwa ni eneo muhimu sana kwa sababu sisi tunashiriki katika jamii, na ukizingatia kwamba ni sehemu ambayo tunasaidia jamii katika nyakati hizi za ukuaji mkubwa wa masuala ya demokrasia duniani. Kwa hiyo sisi kwetu kujifunza kuhusiana na masuala ya utawala bora na michakato ya kidemokrasia imetuongezea uwezo kwenye kujitahidi kuwekeza nguvu na afua katika kuisaidia jamii katika masuala ya utawala bora na ushiriki katika michakato ya kidemokrasia.
Aidha, wadau hao wameyataka mashirika hayo yasiyo ya kiserikali kutoa taarifa sahihi bila upendeleo kwa wananchi wanaowahudumia, jambo ambalo litaleta ustawi mwema kwenye jamii.
Tumepatiwa mafunzo na Tanganyika Law Society kuhusiana na masuala ya utawala wa kidemokrasia na ushirikishwaji wa wananchi katika masuala ya kisiasa. Kitu ambacho kikubwa nimejifunza Nimejifunza vitu vingi kama taasisi sio kwa ya kiserikali ambayo nitaenda kuirudisha kwa wale watu ambao ninawahudumia. Ni kwamba kama taasisi sio kwa ya kiserikali tunatakiwa kutoa taarifa ambazo ni unbiased, ni zile taarifa ambazo ni kamili, tunatakiwa kuwapa watu tunavyowapatia mafunzo, tunavyowajengea uwezo kupitia mafunzo mbalimbali, tunavyotoa taarifa zetu kupitia ripoti mbalimbali ambazo tunaziweka, kwa sababu sisi CSO sio kwamba tunafanya kazi kinyume na serikali, tunafanya kazi kwa ajili ya kucomplement zile kazi ambazo serikali inafanya.
TLS imeendesha mafunzo hayo ya utawala wa demokrasia na ushirikishwaji wa wananchi kwenye masuala ya kisiasa kwa wahariri wa vyombo vya habari zaidi ya 20 na mashirika yasiyo ya kiserikali 20 kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.